Is supposed to be done by the engineers.
Well, thank you very much, Herman Kamariki. Of course, Kamariki's pitched tent in South Sea for the past few days just to make sure that you are updated in regards to whatever is happening and that rescue operation. Now, we cross over to matters education and schools. As schools rather continue reopening for the first time, the situation is different in Transmara as fear still grips Sitiet Primary School, located on the border of Angata Barikoi and Lolgorian in Transmara South. The school remains closed as it's being used as a shelter for people displaced from Lolama and Kapkures villages. Some of the affected people say they are stranded as their homes were torched and they are unsure where they'll relocate, even as the government plans to evict them from the school. Now, other schools that faced similar challenges include Sankale Comprehensive School and Oloitong Comprehensive Primary School.
Watoto ya wenyewe wengine ameenda shule, lakini sisi hatujui vile tutapeleka watoto wetu shule. Watoto wengine anaenda mashule mbalimbali.
Tunaathirika sana na watoto wetu, pata shule imefunguliwa na watoto pata hatujafikiria vile wanaenda shule. Sasa sijui serikali utatusaidia, mtatusaidia watoto tuone vile wataenda shule ama namna gani. Tuna
Internally displaced persons took refuge in our school, and we decided to postpone the opening of the school to Wednesday, that is tomorrow. That is to allow thorough cleanness in our classrooms.
Tunashukuru Mungu na serikali kwa sababu sasa hivi wazazi hawa wameweza kurejeshwa kwa makwao nyumbani na tumeweza kupata nafasi nzuri ya kufungua shule, ijapokuwa wazazi wengi pamoja na watoto wameathirika kwa sababu ya mambo hayo. Jana hatukuweza kupata watoto hapa shuleni, lakini idadi ya watoto leo tumepata watoto zaidi ya 110